Mkataeni Mzee Butiku kwa nguvu zote. Mkataeni huyu mzee. Huyu mzee ni nyoka. Huyu mzee anatumika. Kama mtakumbuka, mtu wa kwanza aliyetoka na kumvunja nguvu na kumtukana Captain Tesha alikuwa ni Mzee Butiku.
Na mtazamaji wangu, masaa machache baada ya Butiku kuzungumza katika mitandao ya kijamii baada ya kufanya mahojiano ya moja kwa moja, dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi, watu wengi wameweza kukubaliana na kile ambacho ameweza kukizungumza kuhusiana na jamaa huyu alichoweza kukizungumza kwa kutoweka kwake Mheshimiwa HumphreyPolepole, jambo ambalo linazidi kudhihirisha jinsi gani ambavyo kuna usaliti, na iwapo kama kweli Mange Kimambi alichoweza kukizungumza ni cha kweli, basi huenda baadhi ya watu walioweza kumwamini Butiku basi moja kwa moja huenda kaweza kujutia. Ningependa uweze kusikiza alichoweza kukizungumza Mange Kimambi, ila mtazamaji wangu ni vema iwapo iwe hapo utaweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa usikose kulike na kushare video hii.
Habari zenu Tanzania. Tafadhali mkataeni Mzee Butiku kwa nguvu zote. Mkataeni huyu mzee. Huyu mzee ni nyoka. Huyu mzee anatumika. Kama mtakumbuka, mtu wa kwanza aliyetoka na kumvunja nguvu na kumtukana Captain Tesha alikuwa ni Mzee Butiku. Huyu mzee alimkemea Captain Tesha vibaya mno kwa sababu tu alitoka na kuonesha uchungu na wananchi. Mzee Butiku sio yule wa zamani. Hapa napoambia, na naomba mnielewe, Mzee Butiku kesha afanye mikutano zaidi ya mitatu na Samia. Yuko Ikulu kama anavyotaka. Kesha fanya mikutano na Mwigulu Nchemba. Kila siku yuko na mikutano na CCM. Wanampanga na kumfundisha jinsi ya kuja kuchota akili za Watanzania ili mkubali kufanya maridhiano. Kama mmemsikiliza leo huu Mzee Butiku, kama mtu ana akili na umemsikiliza, unauona unafiki wake. Anachokifanya ni kwamba sometimes anaongea vitu ambavyo wananchi mnavitaka ili ajijengee credibility, ili sasa mmuamini, alafu ndio awaingize kule, kwa sababu CCM wamesha realize kwamba mtu akija tu ile na straight kwamba tunataka maridhiano hivi na hivi, wananchi mnamkataa. So wamekuja na hii plan ya Mzee Butiku. Mzee Butiku anajifanya yuko na nyie, alafu hapo hapo anachomekea. Kama mmemsikia, kuna sentence kaongea leo wakati akimsema yule mwenezi wa CCM. Kuna sehemu aliongea akasema hata serikali, hata rais wa nchi bado anahangaika kujua kilichotokea. Alafu wewe unaenda kuongea. Yaani anaongea ni kwamba eti Samia bado anahangaika kujua kilichotokea. Samia kesha sema anajua kilichotokea na kilichotokea ndio kilitakuwa kutokea. Lakini huyu mzee anajaribu kuwapanga Watanzania. Watanzania, hakuna maridhiano na watu waliotuua. Hakuna maridhiano baada ya mauaji yale. Tunachokitaka Watanzania sasa hivi ni haki. Haki. Haki tu, hatutaki chochote zaidi ya haki. Huyo Mzee Butiku.
Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kumsikiza Mange Kimambi ameweza kuzungumza, sote tunafahamu kwamba ijapokuwa Mange Kimambi mitandao yake ya kijamii hasa Instagram haijaweza kurejeshwa kutokana na mtandao huo kupigwa marufuku kwa muda kutokana na kile alichokuwa kikizungumza baada ya zoezi kubwa la uchaguzi mkuu huko Tanzania.
Ameweza kujitafutia another platform ama mtandao mwingine na kutengeneza video kama alichokuwa kikifanya kabla mtandao wake mkubwa kuzuiwa kwa muda. Ila sote tunafahamu kwamba kila kile anachozidi kukizungumza Mange Kimambi sio kwa manufaa yake binafsi, bali kujaribu kuzungumza ukweli ambao Watanzania hawajaweza kuuona na kutokea kuamini alichoweza kukizungumza Butuku, jambo ambalo wengi hivi sasa wanazidi kulaani alichoweza kukizungumza jamaa huyo. Iwapo hujaweza kupatana na kile alichoweza kukizungumza, moja ya video yetu siku ya jana tuliweza kuipeperusha akiwa anazungumza maneno ambayo yameweza kutofautiana naye Mange Kimambi. Kwanza kabisa, mtazamaji wangu, ningependa ufahamu kwamba aliweza kujitokeza kuzungumzia jinsi gani ambavyo aliweza kuwa na ukaribu mwema na kutoweka kwake kabla ya kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Maswali yanazidi kuibuka. Je, kama kweli aliweza kuwa na ukaribu mwema naye Mheshimiwa Humphrey Polepole, mbona hajaweza kupatikana? Na kwa ukimya aliyokuwa nao, mbona hajaweza kuonyesha hata juhudi yoyote ile ya kushirikiana pamoja na familia yake Mheshimiwa Humphrey Polepole kwa ajili ya kumtafuta, jambo ambalo limeweza kuleta taswira tofauti kabisa na kile alichoweza kukizungumza siku ya jana. Na ndipo ambapo kwa umakini mkubwa mno baadhi ya maneno aliyoweza kuyazungumza Mange Kimambi inazidi kudhihirisha na kubaini wazi kwamba huenda kukawa na ushirikiano mkubwa kati yake Bituku pamoja na uongozi ulioko madarakani. Hivyo basi, sababu kuu ya kile alichoweza kukizungumza, aliweza kufanya vile ili waweze kuona iwapo Watanzania wanazidi kufuatilia kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole na ni wangapi ambao wapo tayari kufanya juhudi za kupatikana kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole, na vipi umaarufu wake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Je, upo kama alivyoweza kuuacha kipindi alipoweza kutekwa, ama umaarufu wake umeweza kupungua? Ili hali ukweli wa mambo sote tunafahamu kwamba umaarufu wake Mheshimiwa Humphrey Polepole umeweza kuzidi maradufu na hata huenda ukaweza kuwepo katika historia kubwa katika siasa za nchini Tanzania. Sote tunafahamu kwamba licha ya Mheshimiwa Humphrey Polepole kuwa mwanachama sugu wa CCM kwa muda mrefu, kabla ya zoezi la uchaguzi mkuu ulioratibiwa kikatiba tarehe 25 mwaka wa 2025 mwezi wa 10, Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kuwa miongoni mwa wananchi ama viongozi waliokuwa wakifanya ushawishi na hata kusihi Watanzania waweze kuwa makini na viongozi ambao wataweza kuwapigia kura kwa mara nyingine waweze kurejea afisini. Sote tunafahamu kauli hiyo iliweza kumaanisha nini baada ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupewa fomu na chama cha CCM kinyume na alivyotarajia Mheshimiwa Humphrey Polepole, na sio kwa manufaa yake binafsi ila kwa manufaa ya nchi ya Tanzania iweze kusonga mbele. Pia mwananchi wa chini nchini Tanzania asiweze kunyanyasika, bali aweze kupata usawa chini ya uongozi huo, jambo ambalo hivi sasa inaonekana wazi alichokuwa kikizungumza Mheshimiwa Humphrey Polepole kiliweza kuwa na maana kubwa na cha kweli mno, kwani ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo uongozi ulioko madarakani unazidi kuendesha nchi. Yote haya, mtazamaji wangu, ikumbuke kwamba yanaonekana kufaa viongozi wa ngazi za juu katika serikali ya awamu ya saba, hasa wanaozidi kutoka chama tawala cha CCM. Ila ifahamike kwamba iwapo kweli Mheshimiwa Humphrey Polepole alichokuwa kikizungumza na kuomba kiweze kufanyika kingeweza kufanyika moja kwa moja, hivi sasa kungekuwepo na uongozi tofauti na hata siasa nchini Tanzania zingekuwa kwa mkondo tofauti wa kuleta manufaa makubwa kwa uongozi na hata nchi kwa ujumla, tofauti na jinsi ambavyo tunazidi kushuhudia kile kilioko katika nafasi ama katika nchi ya Tanzania. Je, mtazamaji wangu, hivi sasa kile alichoweza kukizungumza Mange Kimambi na pia alichoweza kukizungumza Mzee Bituku Yupi unayezidi kukubaliana naye? Je, Mange Kimambi yupo sahihi ama Mzee Bituku ndiyo yupo sahihi? Ila ikumbuke kwamba Mange Kimambi kuanzia mwanzo ameweza kuwa mwanaharakati ambaye kila kile anachozidi kukizungumza kina ukweli, na kama hakuna ukweli basi ni jambo ambalo anazidi kulizungumza ili kusaidia baadhi ya wananchi wa Tanzania, wala sio kuharibia yoyote yule siasa ama azma zao za uongozi, bali nchi iweze kusonga mbele. Tuachie maoni yako katika uwanja comment section. Muhimu kabisa, subscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.